Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Dirisha la usajili limefunguliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 7 na litafungwa rasmi tarehe 30 mwezi wa 8. Dirisha la usajili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, SLW ligi ya wanawake rasmi wamefunguliwa kama kawaida. Championship rasmi ilifunguliwa, NBC Premier League limefunguliwa, ligi daraja la pili imefunguliwa. Kwa hiyo mambo yako ni mazuri. Tuanzie hapo kwanza, ufunguzi wa ligi daraja la huu wa ufunguzi kwanza wa dirisha la usajili. Unasemaje hapo kwenye dirisha la usajili? Tuko ndani ya wakati au tumechelewa sana?
Of course kwangu mimi kuja kuniuliza kwamba tuko ndani ya wakati ama tumechelewa sana, nitakwambia kwamba ni utaratibu ambao ushajipangia TFF, lakini pia wanafuata mwongozo wa FIFA. So far kitu ambacho walichokifanya ni kizuri, kwa sababu kuja ukiangalia bado tuna miezi miwili. Maana kama ishafunga tarehe 1 mwezi wa 7, itafungwa rasmi tarehe 30 ya mwezi wa 8. Kwa maana yake bado una muda, na wakati huo huo kuja ukisema kwamba limefunguliwa, maana yake bado kuna ligi zingine zitakuwa zimeshafunguliwa, lakini pia kuja ukiangalia kuna ligi zingine zitakuwa bado hazijaanza. Kwa hiyo muda wa miezi miwili ni muda mmoja mzuri sana, ni muda mmoja mrefu sana kama kusajili, maana utakuwa umeshasajili, lakini pia kama kutengeneza timu utakuwa umeshaanza kutengeneza. Kwa hiyo kwangu mimi bado naona kwamba muda bado ni rafiki sana na bado una muda mrefu sana, kwa sababu ukiangalia timu sio kwamba muda huu ndo inatumia muda labda ndo kwenda kuzungumza na timu husika ama mchezaji husika. Maana yake kama Simba ama kama Yanga ama kama Azam wanahitaji mchezaji, maana yake mazungumzo yalianza kabla ya dirisha kuweza kufunguliwa. Kwa hiyo maana yake dirisha ili kuweza kufunguliwa ni kwenda sasa kumalizana masuala kadha wa kadha, lakini wao wenyewe kama benchi la ufundi na management ya mchezaji husika na timu husika, maana yake wao wameshamfuata kabla hata kuanzia mwezi wa 3 wakaanza mazungumzo. Ndio maana kuja ukiangalia kama nakumbuka kipindi kile Yanga anashiriki michuano ya kombe la shirikisho kwa ngazi ya Club Brand Africa. Watu ambao alikuwa anahusika nao kuweza kusajili. Tuweze kumuona Philippe Kinzumbi, lakini pia tuweze kumuona kuna nani Ranga Chivaviro naye pia aliweza kuhusishwa. Hao maana yake ni watu ambao walizungumza hata kabla ya dirisha kuweza kufunguliwa. Lakini sasa kama leo imefunguliwa, maana yake hapa ni kwenda kukamilisha tu baadhi ya taarifa na kuweza kufikia, lakini mazungumzo yameshaanza kule mwanzoni. Kwa hiyo maana yake hapa kufungua dirisha hili ni kwenda tu kutambulisha wachezaji ambao watakuwa tayari sasa wameshafikia makubaliano ama kufikia mwafaka.
Hizi tetesi vipi? Hizi tetesi vipi? Eliakim, zisemee hizi tetesi unazoziona.
Mpaka kufikia timu zinatenga bajeti kwamba bajeti yetu ya msimu huu 23 24 kwamba tutatumia bajeti kiasi fulani. Inamaanisha kwamba hadi wakati huo timu tayari inakuwa imeshajipambanua kwamba sisi tunaenda kuchukua wachezaji wa namna fulani au wachezaji fulani tayari tumeshawachukua. Yaani mimi naamini mpaka timu kufikia kwamba tunatenga bajeti, automatic itakuwa tayari zimeshajiandalia wachezaji wake, yani imebakiza tu jambo la kuwasogeza katika club. Kwa hiyo mpaka saizi tuamini usajili tayari timu zimeshafanya, lakini kilichosalia ni kuwatangaza. Kwa hiyo huu muda mimi naamini kama vile ni muda wa kuwatangaza kwamba sisi msimu ujao tutakuwa na wachezaji 1 2 3. Kwa hiyo so far ni muda mrefu sana, miezi miwili.